Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, hii ndo ile time poa ya kila chocho ya Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo huwa tunakutana kwa ajili ya kupata kile na kuweza kufahamisha kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Pande fulani hivi poa sana tukipenya kwa ajili ya kukuletea exclusive interview nyingine. Hapa tukikutana na mtu ni binadamu ambaye pia tunaambiwa ni mjanja mjanja sana na mtundu, lakini pia tunaambiwa ni mkubwa, ni mdogo kuliko sungura, lakini mdogo kuliko panya buku. Anaitwa Mr Pimbi. Tumefika hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu, tufahamu ule ujanja ujanja alionao Pimbi ni upi. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata zile update nyingi ambazo zina happen hapa. Unakuwa wa kwanza kabisa kupata ile message ya kile ambacho tumekuletea Jicho la Uswazi. Karibu sana tukaweze kupiga story nyingi zinazohusu harakati za brother wa kuitwa Mr Pimbi. Karibu sana. Respect kwako Maniga Draco behind the camera. Vipi?
Fresh, mkubwa kuliko sungura, mdogo kuliko panyabuku.
Tunaambiwa pia Pimbi ni mnyama mmoja ambaye ni mjanja mjanja sana na mtundu. Hebu tufahamu kidogo ujanja ujanja na utundu utundu wa Mr Pimbi upoje?
Pimbi in short ni Pimbi ni mnyama, Pimbi ni mnyama ambaye ni mjanja, hashindwi na kitu, yani huwa hafeli siku zote. Sizungumzi Pimba kwenye magazeti, nazungumzia Pimbi mnyama. Yeah.
Okay, Pimbi ambaye ni mjanja mjanja hashindwi na kitu. Turudi kwenye kazi yako ya sanaa ambayo unaifanya. Ujanja ujanja ambao upo nao ndo ambao sasa hivi unakupa impact kubwa, tunaona mafanikio yanakuwa makubwa kila siku.
Of course ni ujanja ujanja. Of course mimi mwenyewe ni mjanja since I was born. Umeelewa? Kwa hiyo na maisha yangu yote ni ujanja. Umeelewa? Kwa hiyo ukiniangalia mimi mwenyewe na relate na Pimbi ni mfupi, Pimbi mnyama ni mfupi, Pimbi ni mjanja, mimi ni mjanja. Kwa hiyo kila kitu kimerelate na mimi mwenyewe. Kwa hiyo I deserve kuitwa Pimbi. Yeah.
Okay, tukirudi kwenye kazi ya sanaa, tumeona unafanya kazi ambayo siku za hivi karibuni imekuwa kazi yako inaonekana sana na wengi pia wakikuangalia kama mtu ambaye unakuja kuwa sasa na nafasi kubwa sana kwenye sanaa ya uigizaji. Unadhani kipi ambacho ulikiona au wewe mwenyewe ulikiweka target na ukasema nafanya 1 2 3 na inshallah Mungu ataniwekea njia na nitafika ninapopataka?
Kitu ambacho nilikiona kikubwa ni kwamba ni talent. Unajua kitu cha kwanza ni talent. Kama una talent vitu vingine vinakuja. Kwa hiyo mimi najiamini nina talent, nina kitu ambacho naweza nikafanya tofauti na comedian wengine ni hicho, na nimetumia fursa ya mitandao ya kijamii na fursa mbalimbali za DVDs, kwa sababu before that nimefanya movie nyingi sana, lakini sasa nimehamia kwenye social networks na still bado nafanya movie kwa upande wa DVD, na kwa hiyo ni fursa nimeziona na nazitumia, na thanks God watu wameona kitu ninachokifanya na zinazidi kupenetrate, na hicho ndio kitu kikubwa. Na ukiongelea comedian ambao wanafanya vizuri 2009, Mr. Pimbi the best comedian now.
Hata sisi tunaliona hilo. Tukiachana na kazi ya comedian ambayo unaifanya, tumeona pia kuna time ulikuwa unatuambia nataka niachie nyimbo, naachia nyimbo, naachia nyimbo. Juzi tunaona ukatupa kabisa title kwamba naachia nyimbo ya inayomzungumzia Mr Pimbi. Tutarajie sasa Mr Pimbi kuingia rasmi pia kwenye kazi ya muziki.
Oh, before that Mr. Pimbi alikuwa anaimba kabla hata ya kuwa mwigizaji. Kama unamfahamu Baba Levo, nishawahi kuwa naye kwenye kundi moja. Kwa hiyo mimi kufanya mziki ni kitu ambacho ni cha kawaida, sema hakikuwa official by that time, lakini kwa sasa hivi naachia nyimbo ambayo itakuwa inamzungumzia Mr. Pimbi, ambayo nyimbo inaenda kubrand Mr. Pimbi yenyewe. Kwa hiyo popote utakapokuwa ukisikia beat ile, ukisikia mahadhi yale ya uimbaji na nini, unaipata Mr. Pimbi yenyewe. Kwa hiyo ni wimbo ambao unamzungumzia Mr. Pimbi. Kwa hiyo very soon I'm going to release it.
Yeah. Tunasubiria tena tuone kile unachokifanya kwenye kazi ya comedy, pengine kwenye mziki pia utatuonyesha kitu. Tumeona pia kwenye kazi yako hiyo ya uigizaji ya comedy umekuwa karibu pia na Tausi. Mmewezaje kukutana na Tausi, lakini pia ni kitu ambacho ulikiona pia kama fursa kwamba bwana tukikaa mimi na Tausi tukifanya 1 2 3 kuna kitu tutaonyesha Watanzania?
Kwanza mbali na hivyo tuna ushikaji wa karibu sana. Yaani Tausi ni mshikaji wangu wa karibu. Kwa hiyo Lakini mbali na ushikaji, tumeangalia target, tukaangalia kuna fursa. Kwa hiyo tumeweka joint venture, tunaweza tukashirikiana katika kazi zake na katika kazi zangu akashiriki. Kwa na very soon tutakuwa tunafanya kazi ambazo ni za ushirikiano kwa pamoja. Kwa hiyo ni tunajaribu kufanya combination ambayo kwa kushirikiana kikazi. Kwa hiyo very soon watu watarajie kuona kazi ambazo tutakuwa tumeshirikiana kwa pamoja. Kuna tamthilia inakuja inaitwa Tausi Family, nimeshiriki, ni tamthilia yake. Lakini pia mimi katika hizi kazi zangu za short comedy pia very soon mtaanza kumuona Tausi Mdegela.
Okay. Short comedy zimekuwa na impact sana kwenye mtandao wa Instagram. Mr. Pimbi, nataka kujua yeye amepanga vipi kuhakikisha kwamba zile clip zinapoenda kwenye mtandao wa Instagram zinakwenda pia kwa manufaa, kwa maana kwamba wengi wamekuwa hawautumii mtandao wa Instagram kupata kipato pia, kwamba unakuwa na sponsors ambao wanakuwa unaweka kwenye zile short clip zako na nini. Ipoje hii kwa Mr. Pimbi?
Of course ni kitu ambacho tunakiangalia kwa jicho la pili, na saizi tupo kwenye mazungumzo na baadhi ya makampuni kwa sababu hatuja final mazungumzo, sio vizuri kuwataja. Kwa hiyo tupo katika mazungumzo na makampuni mengi zaidi ya matano ambayo yanataka kuja kuweka matangazo yao kwenye akaunti ya Mr. Pimbi. Kwa hiyo nadhani mazungumzo yatakapokuwa yamefika mwafaka mtawaona kwenye clip zetu. Kwa hiyo ni mafanikio tosha, na bado ukiangalia akaunti yetu ni mpya. Akaunti ya Mr. Pimbi imeanza mwezi Februari mpaka sasa, lakini angalia nguvu iliyokuwepo ni kubwa sana, na hiyo inakuonyesha Pimbi ni mtu mzito. Kwa hiyo na of course na makampuni mengine yanazidi kuja, tutafanya kazi, tutashirikiana na makampuni mengine, tunawakaribisha tufanye kazi ili tusukume gurudumu ili Pimbi aweze kuwa brand kubwa. Ni hivyo.
Okay, naamini kama una mipango mingi ambayo ipo, Watanzania wakikupa support una uwezo wa kufanya kitu kikubwa. Kazi ya sanaa ya comedy tumeona sasa hivi imekuwa na wasanii wengi ambao wamekuwa wakifuata. Tunaamini wengine pia wakiwa hawana ile talent ya kweli, lakini kwa sababu wanaona fulani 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 anafanya, ngoja nifanye. Unazungumziaje hili ongezeko kubwa la wasanii wengi wanaofanya comedy na uhalisia wa vipaji vyao?
Tatizo linakuja kwenye kipaji, ndio maana nimesema kipaji. Unajua comedian wengi tunakurupuka, mtu anahisi comedy ni kufanya tu uchafu uchafu, basi kujivalisha valisha mavazi fulani ya kike au kuongea lafudhi labda ya Kisukuma, au mtu anahisi ni comedy. Watu wanatumia nguvu nyingi sana kumchekesha mtu, hiyo sio comedy, umeelewa? Comedy inataka vitu vidogo sana, ni matendo tu, mtu anacheka, uhitaji maneno mengi. Kwa hiyo wengi sio makomedian, wengi ni watu ambao wanajichetua hivyo tu. Si wakashifu wenzangu, lakini tunajaribu kukosoana ili tujirekebishe, na hata kama mimi nina mapungufu, they are free kunipa ushauri, umeona? Kwa hiyo hivyo tu nataka kuambia comedian wenzangu, si vizuri kujichetua. Tufanye comedy ambayo itazungumza, comedy ambayo hautumii maneno mengi, comedy ambayo inatumia vitendo peke yake. And that's comedy. Angalia kina Charlie Chaplin, angalia kina Mr Bean, that's comedy. Na kitu hicho unakipata Mr Pimbi peke yake.
Okay, vipi umezungumzia swala la mavazi na aina ya comedy ya kufanya kwa nguvu tu ambayo sio comedy kweli ya kuweka akili sana kuangalia unafanya kitu gani kwa Tanzania. Tunaona pia staili ya ufanyaji wa comedy ya DULLVANI ambao pia umezungumzia kwamba staili ya mavazi ya kike kike tu. Nadhani pia unamfahamu DULLVANI, kipaji na staili anayofanya comedy DULLVANI. Mr Pimbi akiwa kama mwana comedy anaionaje na anamzungumziaje?
Ile ni tarabu, ile haina tofauti na tarabu, kwa sababu ile sio comedy, ile ni tarabu. Angalia rusha rozi ile tunasema mawanja wanja nini, madera nini, vitu vingi sana vya kike, sio comedy man. Angalia international level, nani umemwona anafanya vitu kama vile? Angalia kina Hayati, kina Small Wangamba, kina Mzee Majuto, nani umemwona anafanya vitu kama vile? Hiyo sio comedy, ile ni tarabu. Unatakiwa uende kule kwa kina dada zetu KHADIJA KOPA ukashirikiane nao kufanya vitu kama hivyo. Lakini kwetu sisi comedy hiyo sio comedy.
Upande wa wakongwe sasa wa comedy ambao tunaona pia yupo brother kama Joti ambaye pia amekuwa wengi amewa inspire na pia anafanya vitu vikubwa sana. Mr Pimbi anapokaa kitu gani anakiwaza kuhusu comedy ya Joti na yale mafanikio ambayo alishayafikia brother, kuhakikisha kwamba na mimi siku moja niwe pale au niwe zaidi ya pale?
Yeah, comedy Joti uko vizuri, Joti uko vizuri, na watu wanaweza kusema unachambua watu ambao wanavaa nguo za kike, mbona Joti huwa anavaa nguo za kike? No, sio kila wakati. Joti huwa anafanya panapobidi. Ukiangalia clip nyingi za Joti Ni multipurpose, anafanya kila kitu, anagusa kila engo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mimi nakizungumzia. He is the best comedian kwangu mimi. Na mimi namwangalia kama icon wangu, ni mtu ambaye anani-inspire pia kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, I wish kufika katika level zake, lakini pia kuzidi. Malengo yangu si kufika katika level za Joti. Malengo yangu ni kufika international level. Na tafika. Tafika. Kwa sababu komedi yangu ukiangalia naoifanya, mtu atakiwa Nigeria anaangalia na anaelewa. Mtu atakiwa South Africa, akiwa America, akiwa Australia, akiangalia anaelewa. And that's the comedy. Angalia Charlie Chaplin. Mtu atakiwa Kongo anaongea Kifaransa, lakini unamwangalia Charlie Chaplin unaelewa na unacheka na unazungumza, unajua kabisa Charlie Chaplin hichi kitu anachokifanya ni kitu gani anachokifanya. Na hiyo ndio comedy inayotakiwa. Mtu akiwa pande zote za dunia kwa lugha yoyote ile, anaangalia, anafurahi na anaelewa na anacheka. That's the comedy. Na hiyo unaipata kwa Pimbi peke yake. Go on my Instagram account Mr. Pimbi. Go on my YouTube channel yangu Mr. Pimbi Comedy, utapata vitu vyote hivyo. Nipo na vijana wangu, vijana wadogo ambao wako signed under Pimbi Media, Pimbi Company, J Ma, nipo na mdogo wangu anaitwa Deo Dodo Alwatan Manyota, mtoto wa mjumbe. Wote hao ni comedian ambao niko nao, nashirikiana nao, nafanya nao kazi vizuri kwa pamoja. Kwa hiyo hivyo.
Okay, Mr. Pimbi, nataka kidogo sasa wale fans wako, wale mashabiki zao ambao time hii hapa wanakuangalia. Wape, hebu ongea nao kwanza kidogo.
Ona kama niongee nao nini? Nitaongea nini? Zaidi ya kusema I just need your support, kwa sababu Mr. Pimbi mpaka hapa nilipofika, nashukuru Mungu ni support yenu, mmenisogeza mpaka hapa nilipofika, lakini naombeni msichoke, endeleeni kunipush, mnisogeze kwa mbele ili tufike level za international, na kila mtu ndo dreams zake. Kwa hiyo uko kote mimi siwezi kufika kama si nyinyi fans kunisupport na kunipush kwa pamoja. Kwa hiyo nahitaji nguvu yenu ya ziada, hivyo tu. That's what I can say.
Okay, bana, tulikuwa na Mr. Pimbi. Tumeweza kupiga story nyingi. Kikubwa sana ni ile ngoma ya Mr. Pimbi ambayo inakuja. Atatoa audio na video nadhani. Yeah, itakuwa ni audio na video ya Mr. Pimbi ambayo atakuwa anamzungumzia kiuhalisia kabisa na kwa upana Mr. Pimbi ni mtu wa aina gani. Kama ambavyo amekuelekeza pia usiache kusogea kwenye social network account zake kwa ajili ya kupata zile update nyingi ambazo zinahusu harakati zake, na wewe fans ndo mtu pekee ambaye unaweza ukamsupport na ukampush kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Usisahau pia kuchill Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo pia unapata exclusive interview zinazohusu mambo mbalimbali ambayo yana drop.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Manda Omagaveri, Nigamvedi everybody. You know who is it? It's me, Mr. Pimbi, right here, the best comedian in Tanzania, the best comedian in East Africa, Africa and the whole world, international level, Mr. Pimbi right here. Usisahau, nenda Instagram account, search Mr. Pimbi, unanipata mimi, utapata kazi zangu zote. Go in YouTube channel, search Mr. Pimbi Comedy, utapata kazi zangu zote. Usisahau kusubscribe and Uswazi. Yes, Uswazi, jicho letu la Uswazi, Uswazi. Au vipi? Yeah, Mr. Pimbi right here. Katoto kamevimbisha, ukikacheki kametunisha. Kishuzi kimekatoka hata fuso kanafungasha. Madokta wanatamani kukadunga dunga sindano. Barabaranka kipita jari gari zinagongana. Hata kudadadeki. Hatari, Mr. Pimbi multipurpose anapiga maguu yote, mashuti yote, mguu wa kushoto wa kulia. This is Mr. Pimbi. Yo, just get ready. I got a money, mama, so I make it rain. No need the umbrella. This is the Almino. I can't make mistake. I'm a man for action. You better keep silent. You better stay away. You are the most wanted where you are. I'm the lion, king of the jungle. I'm at the hill, my man. I'm at the mountain. I'm at the president. I'm at the young man, young cash millionaire. Imagine who I'm. Yes, you can't stop my red. Pimbi right here in the building. Jicho la Uswazi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.